Sasa hii tuna wazawadia watu, sawa? Sio kwa kuuliza maswali.
Haya, mfadhili wetu aendelea kutoa zawadi pia ni zake hizi. Kwa hivyo tushamaliza package ya kwanza ile, sasa ni wale ambao atawaelezea nani? Abdul Hakim. Abdul Hakim yeye ndio msimamizi wa boys kule center.
Yeah.
Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Okay. Sasa tutawazawadia watu watano kwa upande wa wasichana, wale ambao kwamba ni most improved in academics. Sawa? Wale ambao kwamba wamefanya vizuri academics. Wa kwanza ni Binti Juma. Haya, utapewa zawadi yako na anti hapo. Haya. Wa pili ni Sabrina. Wa tatu ni Martha. Aya, wa nne ni Anzazi. Aya, wa tano ni Sara Musa. Hao ni wale ambao kwamba wameimprove kwa academics. Tunaingia kategoria ya pili, wale ambao kwamba ni most disciplined, wale ambao kwamba tabia zao ni nzuri. Wa kwanza,
Just a minute. Kuna wengine si most discipline lakini wameimprove sana katika tabia zao.
okay. Naambiwa kuna wengine si most disciplined lakini wana improve. Hata kama hajafikia ile kiwango nzuri but anafanya improvement, sawa? Wa kwanza ni Rehema Ali. Itabidi Babu Ali upeane hizi bahasha sasa.
Haya.
Na wageni ambao kwamba wamekuja. Aya, wa pili ni Zalka Mohamed. Zalka Mohamed.
Haya, yako hiyo.
Momo Hamisi. Watatu. Yuko wapi? Hayuko. Mama yake aje apokee. Aya. Aya, atawekewa huyo.
Haya, basi mpokelee, mwache mpokelee.
Momo Hamisi. Ondo hii ya Momo. Okay. Aya. Akitoka huyo Eliza Chiguzo. Eliza Chiguzo.
Alhamdulillah, mwanangu Momo, mashallah.
Mashallah, mashallah. Aya, watano ni Jane Ali. Jane. Alafu tunaingia kwa staff. Staff upande wa Girls Rescue, wale ambao kwamba wanafanya kazi vizuri na yuko wa kwanza. Wa kwanza ni Kazungu. Naona hayuko Kazungu. Aya, atawekewa. Wa pili ni Mwanahawa. Ana zawadi.
Anaangalia hiyo mic.
Mwanahawa.
Haya, mabruki mwana hawa, asante.
Aya, watatu ni Mama Mary.
Hayuko leo.
Hayuko. Aya. Wanne ni Charo.
Hizi mbili hizi.
Charo. Naona hayuko. Aya. Wa mwisho ni Evans, administration. Administration hiyo. Karibu.
Evans. Haya, mabruki twasema kwako. Haya, tumpigieni Mubaraka Shikeni hoye! Mubaraka Shikeni hoye!
Very good.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo. Tuko na furaha leo? Tuko na uoga? Kabisa. Kuendelea mbele? Hakuna Michael. Hakuna uoga. Haya, tumesomesha na tukaelewa, si ndio? Sasa kwa leo nasimama kwa niaba ya watoto wangu wa kiume na kuna zawadi zao kwa wale ambao wako na nidhamu ya hali ya juu. Wa kwanza, na ningependa wazawadiwe na Ustadh Abu Shuraim, karibu. Wa kwanza aliandikwa ni Abubakar Chande. Jamani, siwafurahia kama mtu ako na nidhamu. Mashallah, uendelee kuwa na nidhamu hivyo hivyo na uwe mfano bora kwa wenzako. Shukran. Abubakar Mohamed ni mdogo lakini nidhamu yake iko juu, si ndio? Tumpigieni basi makofi. Mashallah baba, good boy. Nidhamu inaendelea. Yusuf Salim.
Muendae kuzunguka,
Mashallah.
Kwenda kwa boys pia.
Bakari Ramasaro. Na Abdurrahman Salim. Nidhamu inazawadia, si ndio? Kwa hivyo tufanye nini? Tufanye nidhamu na tujitahidi, si ndio? Haijamaanisha hatuna nidhamu, lakini yao imepanda juu. Sasa jiulize swali, kwa nini yangu haijapanda juu? Katika masomo, wa kwanza katika watoto wa kiume Faraji Mzungu. Hayuko yuko. Mashallah, mabruk Faraji. Abdi Said, Abedi Said, Abdi Said. Yuko.
Ya Simba huyo.
Mashallah, mashallah. Kwa mdogo haijamaanisha kwamba elimu haingii, si ndio? Mwamtumi Rashid. Mashallah.
Mashallah.
Ismail Ali Golo.
Wa leo ndio kana mabahasha hawa.
Anayemalizia katika mambo ya masomo ni Matayo Korei. Wababe wa vitabu hao, sio? Ndio mwenyewe huyu?
Kwa nini? Kwa kumjibia.
Mashallah.
Mashallah. Mashallah.
Haya, katika staff wa boys ambao sote tunatia bidii, haijamaanisha kwamba hujatajwa jina kwamba haufanyi kazi yako vizuri, lakini kuna jambo ambalo limeonekana ambalo umeongeza katika ile kazi yako. Wa kwanza Mama Salama Hamisi. Alaikum salam.
Alaikum salam wa salama. Mabruki, mabruki mama Salama.
Asante sana Mama Salama. Akifuatwa na Anko Rumba. Asante sana Anko Rumba. Akifuatiwa na Mama Fatuma Shiraku.
Bakar Said, Anko Abubakar, Anko Abu eh? Anko Abu. Vijana mwasemaje Anko Abu? Iko sawa? Wewe mwenyewe mpongeza na ni msichana? Mashaallah. Haya, anayekunja mkeka Anko Yusuf. Eh? Hapo na yuko sawa eh? Watu wanashiba. Mashallah. Haya, tumekunja mkeka. Ustadh Abdul Shuraim, twashukuru sana. Shukran jazila. Haya babu.
Naam. Zile wale ambao hawaja. Endelea nani? Ulikuwa ushamaliza? Tushamaliza, sio? Tushamaliza. Okay. Haya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, leo nikiingia leo nimepata ripoti yenu ya kuridhisha, ya kufurahisha sana. Mutakapokuwa muko hapa mkijua malengo ya nyinyi kuwa hapa, basi lazima muna tabia zenu zitageuka, mutakuwa muna hima ya kusoma, mutakuwa focus yenu ya kufikiria kesho utakuwa nani, utakuwa you can concentrate. Kwa hivyo nimepata habari ya anti Hawa, amenambia mambo yamebadilika, tabia zenu zimebadilika. Kwa hivyo huno ndio msimamo ambao sisi twataka tuwe nao sisi. Kutoke wanafunzi wa Al Walidain tusikie wamekwenda university, wamegraduate. Hivi ndio malengo ya huno mradi ambao ameuweka ndugu yetu baba yenu Amir Swaleh. Malengo yake mutoke wanafunzi ambao watakuwa ni maajabu katika community yetu. Hili ndio malengo. Kwa hivyo mimi nawapongeza vizuri sana kwa kuwa tabia zenu zimebadilika, na vile vile munakuwa katika tabia hino hamuwasumbui wale ambao wanawasimamia nyinyi. Kwa hivyo keep the spirit, muwe mutaendelea kihivi. Kila tukija sisi, unaona mfadhili wetu anafikiria mambo. Leo ameanza bahasha, hujui atafikiria wapi huyu bwana ambaye anapenda sana nyinyi kama mayatima kuwatizama na kuwafurahisha katika kila kitu ambacho yeye anaona nyinyi mutaridhika. Vile vile nafasi hii nachukua ambapo wasimamizi naona mumekaa kwa makini sana, kukaa mukasikiza, tukawa na wanafunzi yale ambao tumesoma, huenda na sisi pia tukawa tumetibika. Nawashukuru sana, sifa yenu mimi napata namna mnavyowatizama hawa mayatima ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi baraka hino ambayo dua hizi ambazo tunaziomba insha Allah na nyinyi ziwafikie katika kila malengo yenu, Mwenyezi Mungu na nyinyi awatimizie. Hili ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe iwe utamtizama yatima, mizani yake haina mfano mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume akasema, mimi na yatima kesho mbele ya Kiyama tutakuwa kama chanda na pete, tutakuwa namna hii, akaishiria vidole viwili. Kwa hivyo endeleeni na kuwatizama mayatima, mutaona nyinyi katika maisha yenu, katika kazi nzuri mnayoifanya ino, mutaona baraka zake. Kwa hivyo nawapongeza, nikimpongeza Anti Hawa ambaye leo ndio anaambia undani wake, asema moyo wangu na hawa watoto sijui kitu gani kitakuja kitufarakanishe.
Namna ilivyowaweka moyoni hawa mayatima, na yeye hatatosha, mkono mmoja haupigi kofi, isipokuwa na nyinyi ushirikiano wenu kazi inakuwa nyepesi. Ushirikiano wenu hawa watoto wanakuwa watiifu, na nyinyi imani zenu mwe mwatizama. Kwa hivyo shukrani kuwa na mimi leo katika kikao hichi. Mungu awabariki, na shukrani na watoto wangu, wajukuu wangu. Mimi nimefurahi sana nikija hapa, moyo wangu unakunduka pia, ili katika jambo hili la kimungu kulitekeleza. Jazakumullah khairi. Nazidi kumwombea mfadhili wetu ambaye si mwingine Mubarak Muhammad Mubarak Ashikeli, amejitolea, amesema bahasha hizi jaribu babu ziwafikie mpaka stafu pia vile vile tukazitekeleza. Kwa hivyo Mubarak Ashikeli oye! Mubarak Ashikeli oye! Ashaipata sauti, ashaipata. Jazakumullah khairi, jazakumullah khairi. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kwa niaba ya Al Walidain nitatoa vote of thanks kwa wageni wetu. Tunamshukuru Mungu kwa kwanza sisi kuwa na afya, sio? Tukaamka vizuri, tukawa tunapumua, tukakuja hapa sote. That is the first thing, sote tutafaa kushukuru afya. Pumzi ambayo kwamba tunavuta inalipiwa hospitali, si ndio? Lakini sisi tumeamka sote tuko wazima. Tunawashukuru Abu Shuraim na Babu Ali na wote hawa mpaka makameraman ambao wamejitolea kuja kututembelea mahali kama hapa, sio? Kitu muhimu ambacho kwamba hamfai kusahau ni lesson ambayo kwamba mmefundishwa. Uoga, sio? Unaingia kwa mtihani, haujaanza kufanya ushaogopa, ushaanguka, sio? Usikubali mtu aharibu akili yako, sawa? Usikubali mtu afanye nini? Interrupt brain yako. Tumeelezwa kwamba brain ndio kila kitu katika maisha yetu, sawa? Kwa hivyo tushike lesson ambayo kwamba tumepewa na wale ambao kwamba wametutembelea, na kwa niaba ya Al Walidain tunawashukuru sana kwa nyinyi kuja hapa, na wallahi we are not taking it for granted at all. Yaani hatuchukulii kwamba ni kitu ya kawaida kutembelewa na wageni wakaweka lesson kama hii, wakaweka session ya maswali na majibu. Wallahi ni kitu ambacho kwamba tunaichukulia na uzito wa hali ya juu, na Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Kwa hivyo nyinyi mafaa kuwa na mentors, sio? Boys, mnafaa muwe na mentors. Mentors ni kina nani? Watu ambao kwamba mkikuwa mnawaangalia, sawa? Sasa mnaangalia kina Abu Shuraim hapa na kina Babu Ali, sawa? Hata nyinyi mkikuwa wakubwa mna give back to the society, sawa? Cameraman ana give back to the society. Si lazima uwe na pesa, sio? Aya, Babu Ali ana give back to the society kwa kureach watu ambao kwamba wana uwezo zaidi, kuja kuwaongelesha. Hii elimu ametoa hapa, yeye ametoa tayari katika jamii, sawa? Kwa hivyo na nyinyi muishi mkikuwa wakubwa, mu give back to the society, sawa? Wasichana, mkikuwa wakubwa mnafanya nini? To the society, kama wanavyofanya wale ambao kwamba ni mentor wetu. Kwa hivyo mimi sina la kuongezea isipokuwa kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awafungulie katika mambo yenu. Mwenyezi Mungu awapatie nguvu ya kuweza kuendelea na kazi kama hizi, na tunawakaribisha tena tena na tena. Na hii holiday ni kubwa, Babu Ali, holiday miezi 2. Kwa hivyo kama mweza kuja hata mara nyingine ya pili kabla shule zifunguliwe, tutafurahi sana. Hapa hawa wanaenda nyumbani ki bit bit, 2 weeks wanaenda, wengine wanarudi 2 weeks, lakini wavulana kule wako. Kwa hivyo tutaweza kucommunicate inshallah, by Januari wote watakuwa wamerudi hapa. Inshallah. Kwa hivyo tumkaribishe Babu Ali tena, si ndio? Arudi tena, si ndio? Inshallah tumwombee Mwenyezi Mungu arudi tena. Wale ambao kama mmepata zawadi mfanye bidii zaidi, wale ambao kama mmekosa haikuwa bahati yako, sio? There's next time always, sawa? Kwa hivyo next time ukisikia Babu Ali anakuja, unasikiliza lesson vizuri.
Vizuri. Sawa, sina mengi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Welcome next time. Welcome next time. Welcome again next time. Welcome again next time. Waambieni safe journey. Safe journey. Inshallah. Bye bye.
Jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.